Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kile alichotegemea. Furaha nafikiri ya jana ilipitiliza, akajisahau kwamba leo ana jambo lake. Okay, kwa vizuri.
Alhamdulillah.
Furaha jana naona ukasahau, ukajua uko bado upo Algeria. Kumbe unatakiwa urudi Tanzania, Benjamin Mkapa kucheza na ASEC Mimosas. Si kweli.
Hapana, ni kawaida. Adui yako anasema muombe njaa. Yes, kwa hiyo ni kawaida. Yeah.
Performance ya timu yako unazungumziaje?
Ni performance mbaya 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 ambayo wana Simba hawadoubt kupata draw. Yaani sisi hatudoubt kwa nini tumepata draw. Watu wana doubt performance ya timu, namna ambavyo imecheza. Hicho ndio kitu ambacho sisi kinatuumiza kichwa. Timu yetu ina tatizo gani? Yaani tunajiuliza shida iko wapi? Tatizo ni nini? Timu imecheza vibaya mno leo. Yaani leo kutoa draw sio shida. Shida ni namna ambavyo timu imeperform. Yaani haiwezekani wachezaji wote wacheza chini ya kiwango wote. Yaani bro, leo kulikuwa hakuna hata wa afadhali. Wote. Tatizo liko wapi? Sio, umenielewa? Tatizo liko wapi? Nani ambaye anapaswa kutujibu majibu yetu, maswali ambayo sisi tunauliza? Sawa. Leo hii timu yetu tunakuja uwanjani, tunajua tuna mechi mbili ambazo hatukucheza vizuri. Tukasema yes, this is a football, tutarudi tukiwa sawa. Wanampa kazi meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally, kwa sababu anatumia nguvu kubwa sana kuwaita mashabiki.
Ahmed Ally Makonde, shemeji yangu,
Na leo bila iana wamejitokeza, japokuwa si kwa kawaida yetu. Kwa hiyo viongozi, tunaposema uongozi hatumaanishi watoke kwenye madaraka ama wasitoke. Maana yetu ni nini? Kiongozi ndiyo mzizi wa timu. Sio, umenielewa? Leo hii timu yetu ina performance ambayo haturidhiki nayo, lazima tuuoji wao. Yaani sio kwamba labda fulani amecheza ama fulani labda kiongozi fulani ameingia uwanjani. Hapana. Yaani tuna maswali ya msingi ya kuhoji na tunapaswa kujibiwa. Kwa nini timu yetu inacheza hivi? Tunamhoji nani? Sisi tutaanza na uongozi wetu ambao uko madarakani. Kwa nini timu yetu inacheza hivi? Kama kweli wachezaji wanalipwa mishahara, wachezaji wanalipwa posho zao, wachezaji wanalipwa marupurupu yao, wachezaji wanalipwa kile ambacho wanastahili kupewa. Na wao kama viongozi, kwa nini wanaendelea kuridhika na namna ambavyo timu inacheza kama wanawatimizia kila kitu? Nini ambacho wanapaswa kufanya? Ni lazima wakubali kutake action. Yaani kuna wakati hatuhitaji muda mwingi wa kujieleza, lazima utake action kama kiongozi, sawa sawa. Uangalie kwa namna gani timu itarudi kwenye uimara wake. Simba yetu sasa hivi haina mwalimu wa fitness. Yaani wachezaji wetu wana weight. Wachezaji wana weight kubwa sana. Kwa haraka tunastahili kupata kocha wa viungo. Na si kocha tu, kocha wa viungo ambaye atakuja kufanya kazi kubwa, kwa sababu wachezaji wetu kwenye swala la weight wanahitajika kufanyiwa kazi kubwa sana. Sawa sawa. Ukisema uchovu, yani uchovu huu umepitiliza.
recovery.
Ukienda kwa wana Simba wengi, mashabiki wengi wa Simba hawalalamiki kuhusiana na draw. Wanalalamika namna timu yao ina perform. Sasa kwa hiyo mchezo wa leo watu wamekuja kwa uchache, kwa kile ambacho msemaji wetu amejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuwaita, wamejitokeza kwa uchache, lakini leo pia wamekuja kuvunjwa moyo. Kwa nini? Kwa namna timu ambavyo imecheza. Yaani ingekuwa tumecheza mpira tukapata sare, it's okay. Bro, hatujacheza mpira wowote. Ile Simba yetu imepotea. Simba yetu imeondoka kwa ufalme wake. Nani wa kuirudisha? Lazima uwe na management iliyokuwa imara na yenye kufanya maamuzi. Sasa hivi tunaweza tukasema Simba tunakosa ile power of the leader. Sasa nimepiga na kizungu ili uone nimepagawa.
Kizungu iko tu. Ndio maanake Vida. Kizungu
Na kimenyooka. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu yangu Ali Mzuri, ninachokiangalia hapa ni kwamba hatujaridhishwa na performance. Timu yetu inacheza chini mno.
mbovu sana, chini ya kiwango.
Inacheza chini sana. Hii sio Simba ambao wana Simba tumeizoea. Lazima ikubali kubadilika, na mabadiliko haya yanabidi yaanzie juu, yashuke chini. Kama Unamtimizia mchezaji majukumu yake alafu hakupi unachostahili, tunapaswa ama wanapaswa viongozi wawajibike kuwawajibisha wachezaji. Yaani wewe unamlipa mchezaji sijui milioni 200, milioni mshahara, milioni sijui 10, sijui 20, unamlipa sijui bonus sijui unamtimizia kila kitu, alafu hakupi ambacho wewe unastahili kupata, na wewe ndio umemwajiri. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wao pia wanapaswa kuwajibika katika hili. Hatujaridhishwa na kiwango. Yaani bro, leo hii tutaongea, tutapiga makelele, lakini ni lazima viongozi wetu warudi mezani. Hii timu kuna kitu ambacho kinaendelea sio cha kawaida. Ni matokeo ya mpira, lakini kwa performance kiukweli inatutia mashaka wana Msimbazi.
K. Bwana K, tumeona Israel Mwenda ameanza. Maana kulitokea maneno hapa kama Kapombe wamechoka, Shabalala wamechoka. Haya, leo tumeona kuna sehemu ya kikosi kimebadilishwa. Tumeona Che Fondoh Malone amehamia kwenye eneo la kiungo, alianzia pale nambari 6. Lakini bado performance imekuwa down. Sasa ile dhana kwamba kuna baadhi ya maguji wamechoka, wapumzishwe, na wamepumzishwa guji mmoja leo, lakini bado wana Simba wanaona bado Mwenda hajafika kwenye ile daraja la kuridhisha.
Kwanza huwezi kubadilisha mfumo kwa siku moja. Huwezi of course, kwa sababu hii ni Champion League. Unahitaji alama tatu za jasho na damu. Hata goli lifungwe kwa kiuno, ila unahitaji alama tatu.
Mtatu.
Mwalimu amefanya rotation ya mfumo kubadilika, lakini haijasaidia. Tunarudi pale pale, wachezaji wetu wanatuangusha na hatuna nguvu ya kuwawajibisha wachezaji. Hiyo nguvu wanayo viongozi tu. Wanavyoendelea kukaa kimya, sisi tunahisi wao wanaridhika na hichi ambacho kinaendelea. Ni lazima wa take action. Hiyo ni lazima, yani wakubali wakatae. Lazima wachukue maamuzi na lazima wawajibike. Wakubali wakatae, lazima wawajibike. Wanavokaa kimya, sisi tunahisi wao wanaridhika na hichi ambacho kinaendelea. Leo hii mshabiki wa Simba hata akisema sijui mchezaji gani ni mbovu, mchezaji gani sijui hafai, mchezaji gani yuko hivi, kikubwa ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza, hakuna shabiki anaweza kumwajibisha mchezaji, ni wao viongozi. Lazima tukubali kufanya mabadiliko kaka. Kama tutaenda hivi, sijui kama tutafika ambapo tunataka kufika.
Kwa Simba inaweza kuchukua ubingwa kama itabaki kwa hivi.
Tunahitaji mabadiliko kaka.
Simba inaweza sivuke makundi kwenda robo finali kama itabaki hivi.
Tunahitaji mabadiliko ili tufikie hayo yote.
Simba hata kama amekuja kocha mpya kibaki hivi hakuna maajabu.
Unasema?
Kocha mpya anakuja na Simba inavyocheza hivi, maana yake kibaki hivi hakuna maajabu.
Nafikiri tumemleta mwalimu mwenye profile kubwa sana.
Hata umete Mourinho. Uongozi mbovu.
Wasipoangalia huyu mwalimu ataonekana si chochote kama hawatafanya maamuzi. Sawa sawa. Kama hawatafanya, ni mwalimu mwenye profile kubwa, amefundisha vilabu vikubwa, amepata mafanikio makubwa. Tunahitaji na sisi tupate mafanikio kupitia yeye, lakini ni lazima na wao viongozi na wachezaji waamue. Sisi kazi yetu ni moja tu kaka, kuja uwanjani. Haya, leo hii utamwambiaje shabiki wa Simba aje uwanjani? Unamwambia kwa lugha gani?
What's the problem?
Eh? Leo watu wamegomea mechi kaka.
Wamegoma leo.
Unaelewa? Sio kawaida ya Simba. Watapoteza mashabiki.
Wamegoma leo.
Watapoteza mashabiki. Sisi ambao sisi tunaitwa wafia timu.
Tena wengi tu.
Sisi wafia timu tutakuja.
Wafia dini. Wafia dini.
Lakini Simba ni watu. Yaani sisi mashabiki ndio wana timu. Viongozi huja na kuondoka, wachezaji huja na kuondoka, mashabiki tupo. Si umeelewa?
Wapo.
Hii Simba ni ya kwetu. Sasa.
Hebu mpoze kidogo Ahmed Ally, ameipigania sana Simba hapa katikati. Hebu ongea naye.
Sahihi.